Karibu tena, tuendelee na taarifa zetu. Na wakazi wa Oldonyo Sabuk wanaoishi katika mpaka wa kaunti za Machakos na Kiambu wamejipata katika hali ya mshike mshike. Hii ni baada ya daraja linalounganisha kaunti hizo mbili kusombwa na maji na kuacha wakitegemea serikali kurekebisha hali ili kurahisisha maisha yao.
Hii ndiyo hali halisi hapa katika mpaka huu wa kaunti za Machakos na Kiambu. Wakazi wa Oldonyo Sabuk wamelazimika kutumia usafiri wa maboti ili kuvuka kutoka eneo moja hadi lingine.
Unapata ni lazima tuende nyumbani na lazima tukuje kazini. Unapata tunatumia a lot of pesa kulipia hapa kuvukishwa na boat, saa zingine ni risky for our lives. Watoto wetu wengine wanasomea Machakos, wanalala Kiambu, bado unapata tunahangaisha watoto wanapitia at a risk life kuachilia mtoto asubuhi akuje.
Hali hii imeleta hali ngumu kwa wakazi hapa, kwani shughuli za kazi, elimu na biashara zimetatizika pakubwa.
Kwa shida sana sababu saa hii mawasiliano yote imekatika, vyakula kuingia katika hapa soko ya Matungulu ama mahali panaitwa Kilimambogo ama Ndonyo Sabuk imekuwa ni shida.
Maisha yametatizwa kwa sababu ya kusombwa kwa daraja hili, na kutokana na hilo watumishi wa Mungu walifanya maombi kando na eneo hili angalau kuwapa imani na matumaini. Wanatoa lalama kwa viongozi wa maeneo bunge jirani ya Thika Mashariki na Matungulu kwa kuacha motoni, huku wakiomba serikali kuondolea masaibu yao,
Tusikike, tunalia, tunaomba kwamba hii daraja irekebishwe kama zile zingine.
kwani watoto wengi wanakosa kwenda shuleni kwa kukosa mapito. Mariana Mule, NTV.